Amefika ameanza kuongea, kocha anaongea kuliko hata waliokuwepo pale. Yaani kocha anasema yeye anataka afunge mtu 4-3, 3-2, 4-1, lakini mechi ya JKT lazima uende kucheza kwa game plan nyingine zaidi, kwamba hawa ni watu ambao wanakaa zaidi chini. Unaona balaa kubwa ambalo lilifanya pale, lakini eneo la ushambuliaji kwa JKT ndio kuna shida, kwa sababu kuna nafasi nyingi walizitengeneza lakini bado hawajazitumia. Kwangu naweza nikasema wamenufaika wao JKT kwa sababu walikuwa wanahitaji pointi moja kuliko Yanga ambapo walikuwa wanahitaji pointi tatu ili kuongeza wigo. Kumbuka Yanga tayari alikuwa na mtaji pointi 45. Leo angeshinda angekuwa na 48. Angeendelea kumpungia Simba hivi mkono bye bye, lakini ameshikwa sharubu, ameshikwa shavu na JKT Tanzania. Wamepata pointi moja ambayo ni muhimu zaidi kwao kwa sababu mechi iliyopita walipoteza pia, kama unakumbuka, dhidi ya Coastal Union goli 2-1. Kwa hiyo leo kwao ni sherehe, ndio maana unaona pia wameshangilia. Kwa Yanga naweza nikasema ni hatari mbaya pia kwao kwa sababu kocha mpya ameingia. Binafsi mimi kama mzee wa friji bovu leo sijavutiwa na aina ya uchezaji wa Yanga.
Friji Bovu, unamaanisha Mwalimu Miloud siku chache alizokaa ameingiza tayari falsafa zake
Nilisema pale, unajua Yanga wamefunga watu goli nyingi. Mimi kumbukumbu zangu ziko vizuri na memory card yangu haijachafuka. Nakukumbusha Seramovic mechi yake ya kwanza ya ligi alishinda goli 2-0 dhidi ya Namungo, akashinda 3-2 dhidi ya Mashujaa, akacheza dhidi ya Tanzania Prisons akashinda 4, akamfuata Dodoma akashinda 4-0. Anakuja kucheza mechi yake dhidi ya Copco wale wa Mwanza 6, unafahamu. Anakuja kucheza mechi yake dhidi ya Kagera Sugar, anashinda goli ngapi? Goli 4, si unaelewa? Anashinda tena goli 6-1 dhidi ya kocha timu ya nani?
dhidi ya
Ken Gold. Anashinda goli 5 dhidi ya Fountain. Kwa hiyo ndani ya mechi 6 Mwamba kashinda goli 20 plus goals. Huwezi amini, sio? Lakini leo amecheza na JKT Tanzania ambayo chini ya kocha yule Seramovic, Yanga walikuwa na fluidity, kwa maana walikuwa na uwezo wa kunyumbulika, walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Leo mpira ulikuwa unakatika sana katikati mwa uwanja, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Eneo la mbele hakukuwepo na uhuru kwa sababu Chama hakuwahi kupewa mechi ngumu ya JKT na mechi ngumu tough game ambayo huwa ni mechi ya kukamia na mechi ambayo ni ile wanasema heavy weight. Chama huwa apewi. Chama anapewa dakika 70, 80, 65. Leo Chama amepewa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kocha alitamani haraka apewe timu, na inawezekana kocha alikuwa kule Singida Black Stars anaitaka hii timu kwa ajili ya kutengeneza CV yake, na leo amejaribu kuweka kuinput mifumo yake na haijamlipa kwa sababu Yanga leo anacheza separate sana, hawakuwa parallel, kwa maana Yanga mara nyingi wanafanikiwa zaidi wakiwa wanakimbia Mzize pamoja na Dube, alafu Aziz Ki kule Pacome. So amejaribu kuanza kuingiza mifumo yake mapema.
Friji Bovu, unafikiri kocha amekosea kwanza na Chama?
Alipaswa vibaya mno. Sasa una swali gani kaka? Chama mechi ngumu kama hii huwezi kuanza naye. Chama ni mchezaji anapenda soft game, game ambayo watu hawafiki maungoni, yani wachezaji huwa hawasogei karibu yake. Sasa ukiwa unacheza na Chama alafu unakutana na timu yenye wachezaji kama kina Katanga, kina Kada amekuja kuingia pia baadaye, uliona balaa lao, sijui unaelewa. Chama ni mechi dakika 30, 20 za mwisho, na of course hajapata game time ya kutosha chini ya kocha Seramovic. Mara nyingi Stefan Aziz Ki alikuwa anatumika sana. So kama labda Aziz Ki alikuwa na mipango yake ya maandalizi ya ndoa, we don't know, kwa sababu tunaona kuna heka heka zinaendelea kwenye yachi huko na tarehe zinapangwa, na mechi tough kama hii Yanga kuruhusu mchezaji kuendelea kucheza cheza kwenye boti, to me naona wanataka kutoka kwenye malengo yao, kwa sababu ndio mchezaji ambao huwa mara nyingi anaamua sana mechi ngumu kama hizi. So Chama kwangu kuanza kwenye first 11 kwao haikuwa certified, na mwisho wa siku amepoteza, kwa sababu sare kwa Yanga, sare kwa Simba ni sawa na kupoteza ushindi au kupoteza point 3.
Friji, tulikaa pale nje ukasema kama safu ya ushambuliaji ya JKT ingekuwa makini pengine tungeshuhudia goli nyingi. Je, Djigui Diarra akapoteza umakini wake?
Iko wazi na sometimes ukisema ukweli watu watachukia, lakini Djigui Diarra amepoteza ubora wake, na najua ni kwa sababu gani anapoteza ubora wake, kwa sababu pia anaona watu wanaomtangulia wanamuongoza wa clean sheet.
Kafanya saves mbili lakini.
Kafanya saves mbili lakini hazikuwa na hatari pia, kwa sababu wao ndo wamekita kambi kwenye lango la JKT Tanzania. Kwa hiyo kwangu Djigui Diarra kuna namna amepoteza ule uwezo wake, hata anticipate, wanasema ku anticipate bado hayuko vizuri kwa sasa na hayuko sawa kisaikolojia. Anahitaji mwanasaikolojia. Yaani kuona amepitwa na Kamara clean sheet 13 mpaka sasa. Kamara anasubiria mbili tu akamkute Ley Matampi aliyomaliza kama nani goalkeeper bora msimu uliopita kwa clean sheet ngapi? 15, sijui unaelewa. Kwa hiyo ameachwa mbali, na kingine ni kwamba kisaikolojia yuko sawa, ambalishiwa makocha hapa katikati, ameondoka Gamondi, Akaja Siramovic, sasa ameletewa Miloud Hamdi. Kwa hiyo kwake baadhi ya wachezaji, sio yeye tu, wengi wachezaji wengi hawako comfortable leo uwanjani.
Bwana Prince Dube hana shot on target leo dakika 90.
Anahitaji maombi. Yani kwangu mimi kama Yanga wanaweza kwenda kwenye maombi.
Tena si alishaombewa?
Kama aliombewa lakini anabidi akarenew maombi kusema kweli. Dube ambaye watu walimtarajia sio Dube wa leo. Chance ni nyingi anazipata, anashindwa kuzitumia. Na yeye leo pengine ndo angeamua mechi. Lakini mwisho wa siku hauoni heka heka zake pale mbele. Kwa hiyo kwangu, kwa Yanga wanahitaji kupata forward mwingine ambaye anaweza akawasaidia. Yule Nsoa ambaye nimeambiwa amempaki pale Black Stars, unajua Jonathan Sowah.
Nani wamempaki? Nani wamempaki?
Yanga wamempaki.
Baadhi ya Yanga iko hivyo ndio unataka.
Yanga sasa hivi wanapaki wachezaji wao pale Black Stars.
Bado hayupo fit wamesema.
Kwa hiyo yule Nsoa kama akirudi kwenye, akikaa kwenye ubora wake, dirisha kubwa anaingia Nsoa pale.
Tafuta match fitness kule.
Kwa hiyo mimi naona yani Yanga, alafu unajua wanashangaza. Wameaminishwa kwamba Dube labda anaweza likawa ni upepo unapita, upepo wa bahari, labda iko siku atakaa sawa. Lakini kwa kadiri siku inavyoendelea kwenda ndo anaendelea kuharibu, na mpaka sasa hivi anahitaji mtu.
Friji nataka kusema ule ukichaa unaosemwa mwalimu wa Young Africans Miloud kwamba anapenda kushambulia sana na mastreka hawa inaweza ikawa shida.
Katika makocha niliyosema amekuja na begi ndogo ni Miloud.
Kwa nini?
Anajua alikuja na kimkoba cha kwangu kikubwa hiki. Ni kocha ambaye alikuwa anaitamani Yanga kuliko kabla hata hajafikiwa. Amefika ameanza kuongea, kocha anaongea kuliko hata waliokuwepo pale. Yaani kocha anasema yeye anataka afunge mtu 4-3, 3-2, 4-1, lakini mechi ya JKT lazima uende kucheza kwa game plan nyingine zaidi, kwamba hawa ni watu ambao wanakaa zaidi chini. Tunafanyaje? Tunatawanya mianya, Azizi kikaa ndani, Pacome kaa ndani, Dube Mzize kaa pale ndani. Alafu mwisho wa siku tutengeneze magoli, lakini yeye akataka kuwa pressurize wachezaji wake. Kwanza amekuja akawapiga pressure wachezaji, nataka magoli zaidi. Alafu hajui kwamba ni JKT, kwani kawaona lini? Brother, JKT hawafungikagi hapa. Msimu uliopita unakumbuka mechi ile iliahirishwa kwa sababu ya mvua. Wanakuja kucheza ngoma ikaisha hapa patupu. Nyau nyau. JKT anacheza na Simba, nakumbuka hapa Meja. Chama anafunga bao pale dakika za jioni sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Yanga kudondosha points mbili unawarudisha Simba kwenye furaha yao, kwa sababu Chasambi alifanya nchi ikatetemeka, Ladack Chasambi. Kwa hiyo nafikiri majibu ya Chasambi na kilio cha Chasambi leo kimejibiwa, kwa sababu watu wengi wale wa Simba waliomkataa Chasambi leo wataanza kumsifia, kumpongeza, kwa sababu dua zimeombwa na Yanga amedondosha points mbili. Kwa hiyo hataendelea kumwacha Simba. Na kama endapo Simba kesho atampasua Prisons, anakaa pale kileleni. Kwa hiyo ni kama masaa 72 fulani hivi Yanga amekaa pale kileleni huku akiwa anasherehekea. Unajua pia walisherehekea sana kwamba tunajua tunaenda kuchukua ubingwa, tunaenda kumpiga JKT, tunakaa zaidi kileleni. Sijui unaelewa. Ligi ya msimu huu bingwa atapatikana kwa pointi moja tu, au wanaweza kufungana points alafu watu wakaangalia magoli. So naona kama Simba atampiga Prisons kesho, kushuka kwa Simba kileleni inaweza ikawa issue nyingine tena. Yanga watajilaumu kuliko maisha yao yote. Mna maswali au niondoke zangu?